Rafiki, karibu kwenye kipindi chetu cha leo cha Ongea na Coach, ambapo nimekuwa nakushirikisha mbinu mbalimbali za kuweza kufikia mafanikio makubwa kwenye maisha. Na kama ambavyo nimekuwa nakwambia mara zote ni kwamba mafanikio ni haki yako kuzaliwa, kwa sababu hakuna mtu yoyote ambaye anaweza kukuzuia kufanikiwa na wala hakuna ambaye atakulazimisha ufanikiwe kama wewe mwenyewe hautaamua kufanikiwa. Hivyo rafiki yangu, nimekuwa nakusisitiza jambo moja muhimu sana ambalo ni chagua kufanikiwa, fanyia kazi mafanikio yako. Kwenye kazi, kwenye biashara na kwenye maisha kwa ujumla. Chukua hatua leo ili maisha yako yawe bora zaidi leo na siku zijazo. Katika kipindi chetu cha leo tunakwenda kukushirikisha njia ya kuweza kuishinda hofu ya kushindwa. Leo nataka tukaifanyie kazi hofu ya kushindwa ili wewe uweze kuchukua hatua na kuweza kufanikiwa kama ambavyo unataka kufanikiwa. Sasa ukweli ni kwamba kila mmoja wetu anapenda kufanya mambo makubwa. Kila mmoja wetu anataka kupiga hatua kubwa kwenye maisha. Hatua kubwa kwenye kazi. Labda umeajiriwa, unataka upande ngazi, ufike labda hatua fulani, labda bosi au mkurugenzi. Labda ni biashara umeanzisha ndogo, unataka ifanikiwe, iwe biashara kubwa yenye matawi maeneo mbalimbali. Labda ni maisha yako tu unataka yatoke pale alipo sasa yaweze kufika mbali zaidi, uweze kuwasaidia wengi zaidi, uweze kugusa maisha ya watu wengi zaidi. Kila mtu kuna mahali ambapo anaangalia ambapo ni mbali kuliko pale ambapo yupo sasa. Ukweli mwingine ni kwamba kila mtu anapanga kufanikiwa, anapanga kufikia yale makubwa. Tunataka kufika makubwa, alafu wengi wanapanga. Mtu anakaa kabisa sasa nitafanyaje? Nataka nitoke hapa, nataka nifike hapa. Tunaweka malengo. Mwanzo wa mwaka kila mtu atakuwa na malengo. Mwaka huu 2017 nitajenga, nitaanza biashara, nitanunua gari, nitaoa, nitafanya hichi, nitafanya kile, nitaolewa. Unaweka mipango kabisa kwamba nikishafanya hichi nitafanya hichi, nikishatoka hapa nitaenda pale. Kwa hiyo kuwaza kuwa na ndoto za kufikia makubwa sio changamoto kwa wengi. Kupanga kwamba ufikie yale makubwa kwenye kile ambacho unafanya maisha yako pia sio changamoto kwa wengi. Sasa changamoto kubwa inakuja hapa pale sasa inapofika wakati wa kuanza. Umeshafikiria kwamba unataka makubwa, unataka kufanikiwa, umeshafikiria kwamba umeshapanga kwamba unafanyaje, unaanzia wapi na kwenda wapi. Sasa umefika wakati sasa wa kuanza, uanze sasa kufanya ili uweze kupata yale matokeo ambayo unayategemea. Na hapa ndipo changamoto zinapoanzia. Kwanza kabisa zinajitokeza sababu nyingi mno za kutokuanza, sababu nyingi mno za kwa nini huwezi kuanza. Wakati mwingine mtu anaona kwamba bado sijawa tayari, labda sina elimu ya kutosha, labda sijajiandaa vizuri, kwa hiyo anasubiri. Mwingine anaona labda sasa hivi hali ya uchumi sio nzuri, sasa hivi mambo hayajakaa vizuri, anaacha haanzi. Mwingine anasema sasa hivi nina mambo mengi, labda familia imenibana, au mpaka nimalize masomo, au mpaka nistaafu kazi, au mpaka nipunguze kitu fulani, labda mpaka nijenge, mpaka niwe na nyumba au na kitu gani. Kwa hiyo kuna sababu nyingi nyingi sana ambazo zinawafanya watu wasianze kile ambacho hakianza. Lakini sababu zote hizi zimejificha nyuma ya kitu kimoja ambacho watu wengi hatupendi kukiangalia wala hatupendi kukubali, na kitu hicho ni hofu. Sababu zote kwa nini watu hawaanzi ni ziko nyuma ya hofu. Hofu ndio kitu ambacho kinafanya watu wanakuwa na malengo, wanakuwa na mipango, lakini wanapotaka kuanza hofu inawazuia. Kwa nini? Kwa sababu mtu anakuwa anafanya kitu ambacho hajazoea kufanya. Mtu anafanya kitu ambacho haoni wengine wakifanya, na anakwenda kufanya kitu ambacho hana uhakika nacho kwamba kitatoa majibu. Unakwenda kuanza biashara, lakini kuna hofu ndani yako ambayo huwezi kuisema. Labda unaona hivi nikipata hasara itakuwaje, nikipoteza itakuwaje, nitapata wapi, itakuwaje. Sasa hizi hofu zipo za aina nyingi, zipo hofu nyingi. Kuna hofu ya kushindwa, kuna hofu ya kukataliwa, kuna hofu ya kifo, kuna hofu ya isiyojulikana. Wakati mwingine mtu ana hofu lakini hajui hofu ni ya nini. Una hofu lakini hujui hofu ni ya nini, una hofu tu. Sasa hofu kubwa kabisa ambayo tukaifanyia kazi leo ni hofu ya kushindwa. Hii ni hofu kwamba iwapo utachukua hatua utashindwa, hutafika pambapo unataka kufika. Na hivyo naona kuliko nishindwe ni bora nisubiri ili ninapoanza niwe na uhakika wa kuanza vizuri au wa kupiga hatua kubwa.
Sasa hii ni hofu ambayo ni hofu ambayo kwanza haina majibu, haina matumaini, kwamba unasema nisipoanza sasa nikianza sasa nitashindwa. Kwa hiyo unasubiri, hauna matumaini kwamba ukisubiri ukianza utafanikiwa. Na hofu hii inabebwa na vitu gani? Kuna vitu kama utaonekanaje kwa watu wengine. Watu wengine wanaona kwamba nikishindwa nitaonekanaje na watu wengine. Labda umeanza biashara, alafu watu wakwambia bwana huwezi, biashara ni ngumu, alafu ukafanya, alafu ukashindwa, watu wengine watakuonaje? Kwa hiyo hofu ya kushindwa sio tu inakuwa iko ndani yetu, lakini tunakuwa tunaitoa nje. Tunafikiria kwamba watu wengine wataonaje pale ambapo wewe umetaka kuanza kitu fulani lakini ukashindwa. Kwenye kipindi hichi naona kushirikisha vitu vitatu muhimu ambavyo vitakusaidia kuhusu kuondokana na hofu ya kushindwa. Kitu cha kwanza kabisa ambacho kitakusaidia kuondoa hofu ya kushindwa ni kufanya. Dawa ya hofu ni kufanya. Imesema mara nyingi sana kwamba njia pekee ya kuogopa kitu, ya kuishinda hofu, ni kufanya kile ambacho unahofia kufanya. Sasa unapokuwa na hofu ya kufanya kitu fulani, manake haitaondoka ile hofu kabla hujaanza kufanya. Sasa mtu ambaye labda hajawahi kuendesha baiskeli anaogopa nikiendesha baiskeli nitaanguka. Sasa ukikaa bila kuendesha baiskeli, hautajua kuendesha baiskeli na hautazuia kuanguka unapoendesha baiskeli. Kwa hiyo njia pekee, japokuwa ukiendesha baiskeli kwa mara ya kwanza utaanguka, lazima upande kwenye baiskeli na uendeshe. Kwa hiyo kwenye chochote ambacho unafanya maisha yako, jambo lolote ambalo unalifanyia kazi maisha yako, chochote ambacho unataka kufanya, anza kufanya. Na kitu kimoja muhimu ni kwamba kadiri unafanya kitu kikubwa ambacho hujazoea kukifanya, ambacho watu wengi hawajawahi kufanya, hofu nayo inazidi kuwa kubwa. Lakini unapoanza kufanya, hofu inapungua. Unaona kumbe ilikuwa ni kawaida, kumbe ulivyokuwa unafikiria mambo hayatakuwa mabaya kiasi kile, kumbe sio kama ambavyo ulikuwa unapata picha awali kwamba vitu vitakuwa vigumu, vibaya na vyenye changamoto kubwa. Kwa hiyo kitu cha kwanza, anza kufanya. Hakuna hofu inaweza kuondoka bila ya mtu kuanza kuchukua hatua. Hata kama ni kuogelea, chochote ambacho unataka kufanya maisha yako, unapoanza kuchukua hatua ndio ile hofu inaanza kupungua. Kitu cha pili, jua kabisa ya kwamba hakuna mtu anajali kuhusu maisha yako zaidi yako wewe mwenyewe. Hili ni jambo ambalo watu wengi hawalielewi, hasa watu wanapokuwa vijana, katika ukua, watu wazima, mpaka mtu anapofikia uzee ndo anagundua kwamba kumbe mambo mengi alikuwa anafikiri watu wanajali kwenye maisha hawakuwa wakijali kiasi kile. Unaweza kufikiri labda nikishindwa watu watanichukuliaje, watu wataonaje, watu wataona nimeshindwa, wataona mimi sifai. Lakini ukweli ni kwamba kila mtu anapambana na changamoto zake, kila mtu anapigana vita yake. Mtu anaweza akucheka sasa hivi kwamba umeshindwa, lakini usifikiri usiku kucha atakosa usingizi akifikiria, fulani kashindwa kweli, fulani hafai. Atafika usiku ataanza kuhofu kuhusu changamoto zake, ataanza kufikiria matatizo yake, na wewe atakusahau kabisa. Kwa hiyo unapokuwa na hofu, unaona labda watu nikishindwa watu wanichukuliaje, jua kabisa kwamba hakuna mtu anajali sana kuhusu wewe kuliko wewe mwenyewe. Hakuna mtu ambaye anakosa usingizi kuhusu maisha yako. Hakuna mtu ambaye ataacha kwamba huyu fulani ameshindwa, ameshindwa, ameshindwa. Hata mtu yuko mtu aina hiyo, itafika wakati na atahangaika na maisha. Kwa hiyo jipe uhuru, fanya kile ambacho unataka kufanya. Fanya kile ambacho unataka kufikia kwa ukubwa wa hali ya juu. Pale ambapo unafikiria wengine watachukuliaje, jua kabisa kila mtu anapambana na mambo yake, kama ambavyo usemi maarufu sisi kwamba pambana na hali yako. Kila mtu anapambana na hali yake. Kwa hiyo na wewe usiweke kwenye akili yako kwamba ukishindwa watu watakuchukuliaje. Kila mtu anakazana, kila mtu ana changamoto zake, na kila mtu anajua anakoelekea. Jambo la tatu muhimu sana ambalo nataka ulibebe kwenye hofu ya kushindwa ni kwamba kiuhalisia hakuna kushindwa. Hakuna kushindwa. Kwa sababu gani? Tuseme haujawahi kuendesha baiskeli, umechukua baiskeli kwa mara ya kwanza, umepanda, ukaanguka. Je, umeshindwa? Hatuwezi kusema umeshindwa sababu hujawahi kuendesha baiskeli. Sasa umeendesha siku mara ya kwanza, haujashindwa, badala yake umejifunza ni kitu gani ambacho hupaswi kufanya ukiendesha baiskeli. Labda mara ya kwanza unakuwa na hofu ya kuendesha baiskeli, ataendesha baiskeli anaangalia tairi badala ya kuangalia mbele. Unavyoanguka unajifunza kwamba unapoendesha baiskeli hupaswi kuangalia chini ya tairi, unapaswa kuangalia kule ambako unaelekea. Kwa hiyo unapoanza kufanya kitu kipya ukashindwa kufika mahali unataka kufika, haujashindwa, badala yake umejifunza njia ambayo sio sahihi.
Na kwa hivyo basi, wakati mwingine unaporudia kufanya, inabidi ufanye kwa njia ambayo ni sahihi. Kwa hiyo unapoanza jambo lote kwenye maisha yako, hakuna kushindwa. Kuna nini? Kuna kujifunza. Hujawahi kufanya biashara, hata kama umejifunza kiasi gani, umesoma vitabu vya biashara, umesoma makala za biashara, umepata ushauri wa biashara, lakini umefanya biashara ukakutana na mtu akakwambia maneno mazuri, mimi naweza kukusaidia na nini na nini, ukakubaliana naye, ukampa fedha afu usimuone tena. Umeshindwa? Haujashindwa. Umejifunza kwamba haipaswi kumwamini mtu hata kama ana maneno mazuri kiasi gani. Kwa hiyo wakati mwingine akitokea mtu kama yule, hupaswi kumwamini. Huu ni ushindi mkubwa sana kwako. Kwa hiyo kwa vyovyote vile, chochote unachokihofia kwamba utashindwa, utaanguka, utafanya nini, jua kwamba unakwenda kujifunza. Unapopanga kwamba utapiga hatua kwenye maisha yako, kwenye kazi yako, kwenye ajira yako, jua kwamba utakwenda kujifunza mambo mengi kwa unavyofanya kuliko ambavyo ulijifunza kabla hujaanza kufanya. Kwa hiyo rafiki, haya ni mambo matatu ambayo lazima ufanyie kazi kuondokana na hofu ya kushindwa. Kwanza, anza kufanya. Bila kufanya, hofu haiwezi kuondoka hata kidogo. Jambo la pili, jua kabisa kwamba hakuna anayejali kuhusu maisha yako kuliko unavyojali wewe. Na jambo la tatu ni kwamba hakuna kushindwa bali kuna kujifunza. Hasa rafiki, nina swali kwako. Ni kitu gani ambacho umekuwa unakiahirisha? Ni kitu gani ambacho umekuwa unasema kwamba nataka kufanya lakini ufanye? Ni wapi ambapo unataka kila ukifikiria unapata hofu, unasema subiri kwanza. Wacha niwe sawa, nikae vizuri. Wacha ni hali ya uchumi iende vizuri. Dunia haitajipanga mstari mmoja mpaka wewe uweze kuanza. Nikwambie swala kwamba mambo yote hayatanyooka ndio uweze kuanza. Kila unapotaka kuanza kutakuwa na sababu tu. Labda sasa hivi na hichi, sasa hivi kuna hichi. Kwa hiyo badala yake, kama kuna kitu kikubwa ambacho utafanya maisha yako, anza leo. Anza sasa. Angalia ni hatua ipi ndogo kabisa unaweza kuanza nayo ambayo itakusaidia kuondoa ile hofu na itakufanya ujifunze. Labda tuseme ni biashara. Anza biashara ambayo ni ndogo, anza kwa mtaji kidogo, alafu unajifunza sasa. Unapiga hatua kwenda mbele zaidi. Imani yangu kwamba utafanyia kazi tuliyojifunza hapa ili uweze kuondokana na hofu ya kushindwa na uweze kuanza kufanyia kazi ndoto zako ili uweze kupiga hatua zaidi. Karibu kwenye Kisima cha Maarifa. Hii ni mtandao na kundi ambalo lina watu ambao wana mwelekeo sahihi wa mafanikio, watu ambao wanapenda kufanikiwa, wako tayari kujitoa kwa ajili ya mafanikio. Ukiwa kwenye Kisima cha Maarifa, maana yake unakuwa karibu na mimi moja kwa moja, unaweza kuwasiliana kwa haraka zaidi. Kuna mafunzo maalum ambayo unajifunza ambayo watu wengine hawawezi kuyapata, na pia kuna vitabu na vitu vingine ambavyo unapata kwa njia rahisi. Pia kuna semina ambazo utazihudhuria kwa kuwa mwanachama wa Kisima cha Maarifa. Kujiunga na Kisima cha Maarifa, nitumie ujumbe kwa njia ya WhatsApp namba 0717 39 72 53. Niambie kwamba unataka kujiunga na Kisima cha Maarifa na nitakupa utaratibu kamili wa kuweza kujiunga na Kisima cha Maarifa. Nikutakie kila la heri rafiki. Kumbuka, mafanikio ni haki yako ya kuzaliwa, lakini lazima upambane ili uweze kufikia mafanikio makubwa kwenye maisha yako. Usikubali hofu ya kushindwa ikurudishe nyuma. Anza kuchukua hatua, jua hakuna anayejali, na mara zote kushindwa ni kujifunza. Kila la heri. Dakika ngapi imeenda?